Nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nielewe kwa njia hii. Wakati ule ambao utakuwa na sababu katika ndoa yako, utakuwa mzigo kwa mwenzako. Kristo asifiwe. Wakati utakuwa na sababu katika ndoa yako, utakuwa mzigo kwa mwenzako. Ni wakati utakosa kuwa na sababu, hapo ndipo ambapo utachukua majukumu ya kusimama kama mke wa nyumba ama kama mume wa nyumba. Kristo asifiwe. Wakati utakosa sababu kwa mwenzako, utasimama kwa nafasi yako kama mke wa nyumba ama kama mume wa nyumba. Leo hii kuna watu ambao wanapikana kwa sababu mke anaongojea mume alete. Hawezi akamsapoti mahali popote kwa sababu ana sababu ya kuwa katika hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mume uende utafute ulete. Kristo asifiwe. Na kama haujaleta kwa hiyo nyumba hakuna amani, ni kupikana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali pale ambapo nilikuwa ninaongojea mwalimu akaweza kufika, lakini wacha niruke hapo mara moja. Wakati unaposoma neno la Mwenyezi Mungu amezungumza kuhusu Isaka. Na Isaka wakati walipokuwa wanauliza Rebeka, walimuuliza Rebeka, aliulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka alifanya nini? Wacha tuende turuke, labda pengine mwalimu ako na hiyo. Turuke kwa Samsoni. Samsoni nani ndiye aliuliza? Ni Samsoni ama Delila? Wamama wacha kuuliza. Ulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka ndoa yako iwe mzuri, ulizwa ng'ombe tutapeleka kwenu lini? Wewe usijiulizie ng'ombe utapeleka kwetu lini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Wamama wa siku hizi ndio wanajiulizia. Mumekuwa Delila katika manyumba. Hiyo ndoa haina amani hata kidogo. Mpaka mama unaona ya kwamba mpaka anapofusha mzee, mpaka mzee anahama kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Isaka, Biblia inatuambia kwamba Rebeka aliulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka aliulizwa. Mama, ongojee ulizwe ya kwamba okay mama, mumejipanga ng'ombe naweza kupeleka lini? Na nyinyi wazee seme hivi msahau mpaka mzeeke. Kristo asifiwe. Lakini wamama wa siku hizi ameolewa siku 3 siku 4. Wacha sababu iye yake. Kisingizio. Kwa sababu aliolewa na sababu. Kisingizio umepeleka kwetu nini? Hiyo ndio kisingizio, kwa sababu sababu ile ambaye imemweka katika hiyo ndoa imefanya nini? Imepunguka. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda katika ndoa kwa sababu mumeo alikupa shilingi 2000. Una expect kila mwisho wa mwezi anakupa shilingi 2000. Kila mwisho wa mwezi anakupa 2000. Umeolewa kwa sababu amekupa 2000. Unapoolewa anaanza kukulisha mayai. Wacha hiyo siku mayai imekosekana. Kwa hiyo nyumba hamuongei. Wamama, wacha hiyo tabia, usiwe na sababu, olewa na mtu kwa sababu upendo hautafakari, upendo hauna sababu. Bwana wa amani akubariki.